Kundi la wananchi wa kijiji cha Matiganjola wakiwa tayari kwa kikao ili kutafuta suluhu ya eneo la zaidi ya ekari 50 zikiwemo na za kaya 14 za ukoo wa Mchota zinazodaiwa kumilikiwa kwa mabavu na wananchi Datsan Mkocha anayedaiwa kumpangisha Charles Malenga.
Wananchi walivyokuta miti inapandwa kule, walikuja hapa ofisini wakatoa malalamiko yao.
Watu wengi wanaolia kuhusiana na maeneo ya na huyu mzee Malenga, na kesi nyingi huwa zinaishia pale polisi, huwa hazifiki mahakamani.
Kikafuata kikao cha wananchi na viongozi wa halmashauri waliosikiliza pande za walalamikaji na walalamikiwa, ambapo baadaye ukatolewa uamuzi wa kufika eneo la mgogoro, ambavyo hata hivyo walalamikiwa waligoma kwenda.
Ni vizuri aende aoneshwe, kama kutakuwa na maswali pale atauliza.
Tunakwenda shamba kufanya nini?
Watendaji wa serikali kuanzia ngazi ya kijiji hadi wilaya pamoja na wajumbe wa kaya, familia na wazee wakafika eneo la mgogoro kwa ajili ya kujiridhisha kabla ya kutoa uamuzi.
Tutakuja kufanya kazi ya kupima na kuwamilikisha kisheria.
Hatimaye mapendekezo yakatolewa yakiwataka maafisa ardhi kufika na kupima eneo lote na kutoa hati kwa wamiliki kadiri ushahidi utakavyoonyesha, huku walalamikiwa nao wakitakiwa kupewa eneo lao ambalo linadaiwa kuwa ni eneo la nusu ekari.
Kamati ya ardhi ya kijiji itatusaidia kwamba nani ni mmiliki halali. Baada ya hapo zitatolewa hati za kimila.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.